Naona mwisho wetu hauna mipaka. Ya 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 ya. Bwana, mambo yamezidi kuwa ni mazuri. Wasanii wameendelea kutushangaza kwa sababu kila siku wanazidi kutushangaza. Kwa hivyo ni mwendelezo tu katika vitu ambavyo tumekuwa tukishangaa juu yao. Bwana, leo kama ulikuwa ufahamu, kulikuwa kuna session ile ambayo inaendeshwa na ETV na EFM ya wasanii kuwa wana perform nyimbo zao live. Na then inakuwa inarushwa kupitia runinga ya ETV, lakini pia kwenye YouTube yao kule E-Digital wanakuwa wanairusha. Sasa round iliyopita ilikuwa ni Harmonize alifanya, ikawa inaenda live, inaitwa Homa, wanaita Homa ya Jiji hiyo. Akafanya Harmonize nyimbo zake kibao sana. Anakuwa na perform yani as if yupo kwenye show ya kawaida ambayo ina mashabiki na vitu kama hivyo, lakini anakuwa ni yeye mwenyewe akiwa na perform live akionyesha uwezo wake alionao au kipaji alichonacho cha kuimba. Sasa leo ilikuwa ni zamu ya Nandy. Faustina huyo Mfinanga, jina lake halisi ndio huwa anaitwa hivyo, ambapo wengi najua mtakuwa mnamfahamu kwa jina la Nandy. Ameperform nyimbo zake kibao na nini na nini. Ngoma zikawa zinaenda vizuri kabisa, akiwa anabadilisha mavazi hili na lile, lakini performance ikiwa inaendelea. Sasa mwishoni mwishoni wakati anamalizia, Nandy akaperform ngoma ambayo wamefanya na BILNASS. Tunajua inaitwa labda ni Zikwe bwana, ni hatari. Ni ngoma ya BILNASS of course, si kama mfanya watu, ni ngoma ya BILNASS ndo akawa anaiimba hiyo ngoma mwishoni. Sasa wakati akiendelea kuimba huo wimbo, ikumbukwe ni live hiyo alikuwa anafanya. BILNASS akatokea. Umeona bwana? BILNASS akaja na Nandy wakati huo alikuwa na rap juu, alikuwa anachana. Kwa hivyo akawa anapita kwenye nyendo zile zile za BILNASS. Sasa utakuwa unafahamu kwamba siku chache zilizopita niliripoti hapa story kuhusu BILNASS kujichora tattoo ya Nandy ambayo inasemekana kwamba ni ya Nandy. Na ikionyesha kwamba kuna mahusiano ambayo yapo baina yao. Na zimekuwepo rumors nyingi sana kwamba wana mahusiano, lakini wamekuwa wakikanusha kwa kipindi kirefu sana. Sasa raundi hii leo imeweza kuthibitishwa rasmi kwamba hawa jamaa wana mahusiano na wako deep sana. Utakumbuka miaka kadhaa nyuma Nandy alishawahi kuwa na mahusiano na BILNASS, unaambiwa kitambo sana. Nandy hata kabla hajatoka, kabla hajafika kuwa Nandy huyu ambaye tunamjua hii leo, alikuwa na mahusiano na BILNASS. Umeona bwana? Wakaja kuachana hapa katikati baada ya vitu vingi kwenda. Na tunakumbuka kuna video yao ambayo iliwahi kwenda viral ambayo ikaonyesha wako faragha na vitu kama hivyo. Ikawa ni scandal fulani ambayo iliwatafuna kwa kiasi fulani, lakini baadaye si unajua bongo tena mambo yakaenda yakapotea. Umeona bwana? Sasa leo kitu kikubwa ambacho kimenifanya nikuletee hii story ni surprise ambayo ameamua kuifanya Willem huyo, au tunaweza kumuita BILNASS kama ambavyo tumezoea katika mziki wetu wa Bongo Flava. Ameweza kutoa pete na kumvisha Nandy. Ni pete ya uchumba ambao amemvalisha hii leo kwa Nandy. Bwana, mahaba kama yote, amezungumza maneno fulani kuntu sana, kwa sababu ameonyesha kuguswa sana na mapenzi au na mahaba ambayo anapewa na Nandy, kwa sababu anasema kwamba kesho ni birthday yake, kwa hivyo akaona sio vyema kama kwenye siku yake hiyo ya kuzaliwa akafanya tukio kubwa ambalo ni muhimu. Akamwambia kwamba hana maneno mengi ya kusema zaidi ya I love you, hivyo akamvisha ile pete. Kwa hivyo rasmi sasa Nandy amevishwa pete ya uchumba na BILNASS, na hiyo ilikuwa live kupitia TV E Digital kule, lakini nadhani pia watu ambao walikuwa wanamfuatilia Nandy kwenye show zake za hii leo wameweza kushuhudia tukio hili kubwa kubwa kweli kweli, ambalo nadhani itakwenda kutikisa nchi, kwa sababu ni rasmi sasa imeweza kuthibitishwa kwamba watu hawa wana mahusiano. Nini maoni yako hapo chini? Niandikie sasa una maoni gani, kwa sababu tunafahamu Nandy alikuwa ni kama ni mjane vile tuseme, baada ya Ruge Mutahaba ambaye inasemekana kwamba alikuwa tayari na mahusiano na alikuwa anaelekea kwenye kufunga ndoa kuwa amefariki, lakini sasa hivi mtu mzima BILNASS ameweza kuziba pengo na ameamua kuingia mazima kama hivyo ambavyo tumeweza kuona. Niandikie maoni yako, una mtazamo upi kwenye hili? Mimi naitwa AJ. Kitu cha msingi unachotakiwa kufanya, subscribe kwenye YouTube channel yetu, gusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo unatakiwa kwambia ili kutana notification kwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku.